Maombi na yule mama, mikono yangu sasa ikaanza kurudi. Nilikuwa nimelala, mdogo wangu akanifuata ndani. Niambia, dada, naomba unisamee. Mimi pia nahusika kuhusu hilo tatizo lako, na mimi ni mchawi. Mmoja baba mmoja, lakini mimi nilitumwa na babu wewe kupata mzungu. Naumia sana kwa sababu nilikuwa pia ni mdogo wangu wa damu. Kana natamani sasa hata kuti arudi niondoke, yani niende mbali nisionane tena na hao ndugu. Kafanya kila kitu na yeye akawa ameshajiandaa kabisa na safari sasa, ili aweze kuja tuweze kuondoka. Tukawa tumeshafanya arrangement kila kitu, bado siku 3 ndo aje. Akaniambia nimepata head stroke. Mzazi naye akawa anaumwa, akalazwa hospitali moja, babake mzazi akaja akafariki. Baadaye akawa anapata nafuu kwa mara ya pili sasa stroke ikampiga tena. Hapa ilimpiga kichwani, ikampiga na upande wa kulia. Basi nikawa nimemuuliza.